Tumeloa mwanzo mwisho, inatunyeshea, tumeishi. Kwa kuwa wenzetu labda wametoka kule, hali ya hewa kama hiyo wameikuta na huko wamesafiri nayo, wamepata matokeo ya 2-1 dhidi yetu, sio mbaya. Mpira huu uzuri ina dakika 180. Katika dakika 180 tumeshamaliza dakika 90 zimeisha. Tunatazamia dakika 90 zijazo. Isipokuwa wale wanaondoka na faida ya kwamba na goli moja, lile goli kwamba labda ndio litatuletea wasiwasi sijui na nini, lakini sisi tuna timu, tuna kocha na imani ameshamsoma mpinzani vizuri. Tukienda kule bado nina imani na timu yangu, na hata kama ikiwaje, mimi bado ninajivunia kucheza fainali.
Bado. Sawa baba.
Wewe sisi hivyo, na mfungaji bora tunaye sisi Fiston Kalala Mayele tayari ana goli 7, si ndio hivyo jamani?
Ndio.
Ana goli 7 na assist kama zote sijui 4 sijui 7 sijui 6 hizo hizo.
Sita.
Kwa hiyo yote kwa yote sisi bado tuko vizuri. Mashabiki wenzangu, hakuna swala la kwanza kulaumu sijui keke kankalila.
Bana.
Timu imecheza vizuri, tumecheza kwa kifinali finali, na hii ni finali kweli. Dunduka akikupigia kelele mwambie hii sio Abiola Cup, hii ni finali finali kweli, finali ya CAF Confederation, napo tumepata 2-1, lakini sio na goli ile la pili nalo niliona kama offside. Hizi sema VAR nayo sijui inafanya kazi gani au zilikuwa zimeharibika, kwa sababu ile goli wakati inapigwa ile ule unachopoa ile mpira inatolewa ile cross, tayari kuna mtu alikuwa ameshazidi pale.
Hazikuwa uwanjani.
Sasa mimi nikawa nimeshajua kwamba ile ni offside, na hata Diarra kama uliona hakujishughulisha na ile mpira, akawa amenyosha mikono, jamaa anafunga goli, tunaona tunaelekezwa kati, sio ila ndio hivyo yameshatokea, hatulaumu. Mimi na imani labda pia kocha atafanya mabadiliko kwa kipindi cha kwanza cha kule tutakapocheza, turudishe kwanza goli ile ambalo tumeondoka na deni, then tutafute goli za ushindi.
Tunajipange tena.
Timu yangu ina uwezo wa kuscore goli hata 3 ugenini.
Sawa baba.
Kama tulikuwa na timu yetu jamani, tumefurahi nayo mwanzo, imetupa makombe ya ndani yote, ingawa bado hili la sijui Azam Federation ndio bado tuko finali. Shabiki wa Yanga nikikuona ambaye unalaumu, utakuwa hujaitendea haki timu yetu, utakuwa hujawatendea haki wachezaji wetu. Goma hili bado tunaimba nalo, tukutane nao kule kule kwao.
Bado.
Mzee wa vigelegele, mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kudraw.
Ndio.
Una uhakika kiasi gani kwamba Yanga anaenda kuchomoa goli kule ugenini?
Hususan ukiangalia tangu tunaanza mashindano, timu yetu imecheza vizuri sana kwa mechi za nje au kwa mataifa ya watu. Tumecheza vizuri na tumepata matokeo mazuri. Nikikumbuka kuna mechi moja tu ambayo tulifungwa goli 2-1 tukatoa sare. Ilikuwa dhidi ya wale Bamako na huyu na nani wale US Monastir ndio waliotupigaga goli 2, lakini walipokuja hapa tukafunga nasi 2-0. So kama hao wametufunga 2-1, yawezekana hata kule kwao tuna uwezo wa kwenda kuwapiga hata 2-0 au kama 3. Bado tuna imani na timu yetu bwana. Hayo matokeo ya leo sikufanya kwamba ndio ione timu sijui vipi. Hali ya hewa pia imechangia rafiki yangu, mimi nakwambia kweli. Kwa hiyo wewe kuwa tu mpole, tuvumilie, tuangalie, wala tusitoane mchezoni, wala wanaokuwa wanapenda kuanzisha vimada mada. Yanga nikiona nenda kwenye mchezo kamada, sijui nini nini, mara sijui sukari, sijui nini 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 nini.
Sema baba, sema.
Lakini mimi yote kwa yote naiombea timu yangu kwa Mwenyezi Mungu, na waombea wachezaji wetu wasiyumbe kisaikolojia, watulie. Sisi kama mashabiki tuko pamoja na wao. Wamefanya kazi nzuri, wamecheza kwa kujituma. Bernard Wilson tumemuona, Fiston Mayele good sana, Aziz Ki kama vile unaona alipata hitilafu, sijajua taarifa zitatolewa, atakaa vyema. Na nafasi ya Khalid Aucho pia nadhani tumeiona jamani. Nafikiri kwa mechi jana nao anaweza asicheze, anaweza akakosa, sio mbaya.
Aucho anakosa mechi mbili.
Tutaangalia hapo kina Shua Boy ataweza kaziba, ila kina Lomalisa na mwenzake Shabani na Morrison, ile sabu iliyoingia ile Ile kienda kuanza, mimi naiona kabisa Yanga kupata goli la mapema na kuweza kutafuta sasa goli la ushindi la kukabidhiwa kombe hili. Kombe hili bado lipo, bado. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kukata tamaa. Nilishindwa kukata tamaa enzi hizo. Timu hii timu imenileta mpaka fainali. Tanzania imeshtuka mpaka bendera za taifa zimeziona zilikuwa zimezagaa humo ndani. Zinapepea pepea zenyewe zinashangilia taifa letu leo kuchezewa fainali ya kombe kubwa baada ya kombe la dunia.
Zinapeperuka.
Linalofuata ni kombe la mabara. Makombe ya mabara, hili ni bara la Afrika. Afrika kuna kombe gani? Kuna klabu bingwa na kuna shirikisho. Kwa hiyo sisi tupo kwenye shirikisho, ni kombe la bara la Afrika, ambapo kombe hili ni kubwa. Tunajivunia sisi kucheza fainali hizi, na huku huwa watu hawafikifiki ovyo ovyo tu.
Sema baba, sema.
Umejitahidi sana, lazima uishie robo fainali. Mwisho wa siku mnabandikana majina huko, mwaka robo, sijui nini, mwanaume hali robo, sijui nini, yote kwa sababu yao. Lakini sisi tunajivunia kucheza fainali na bado tuna imani ya kulipata ili kombe. Hatukati tamaa wala kai mtu hapa kinyonge, daima mbele nyuma mwiko.
Mwiko.
Anunila nuna, ukinuna uwe na sababu.
Baba. Uwe na sababu.
Sisi ndio Young Africans. Umia sasa, umia, shauri yako.
Yeah.
Sisi tuko fainali, sisi hatuko Abiola Cup, tuko fainali, fainali kweli ya CAF. I love you Yanga. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. Anunila anuno, kinuna uwe na sababu, shauri yako. Sisi tunachanja mbuga, tuko fainali ya kafa, tuko hatuko fainali ya Abiola Cup. Umia sasa, umia sisi hao. Can't believe your eyes. We are going at the Algeria and we are going comfortability. We are going in order to take this kombe. Ala.
Umesikia baadhi ya mashabiki wanasema kwamba pressure ya kujaa uwanja pamoja na pressure ya kucheza fainali kwa mara ya kwanza imewafanya nyie mpoteze mechi ya leo.
Aba ni we
Unasemaje?
Kuna pressure baba.
hakuna cha pressure. Surprise yake inaweza kukupa raha zaidi, ikakupa raha kiasi, ikakupa majonzi zaidi, ikakupa majonzi kiasi.
Sawa.
Sasa sisi nakwambiaje, hii game haijaisha. Sisi tunakwenda Algeria kuhakikisha tunaenda kumpiga kwake kule kule. Kama yeye ameweza kushinda hapa, kwani sisi tunashindwa kushinda kule? Sio kwamba nafoka, yani hapa naongea nipo, yani hapa ndo naongea vizuri taratibu.
Tumemaliza dakika 90 za kwanza, bado za nyingine dakika 90.
Kwa kuwa na amani mama, kuwa na amani dada. Sisi bado tuna imani na timu yetu, ili kombe bado linanukia nukia kwetu. Anayekata tamaa apite kushoto. Sisi bado tunasonga mbele, ili kombe bado linanukia kuja Tanzania, na timu ya kulileta ni Young Africans. Can't believe your eyes, I'm telling you from my heart.
Sawa baba.
This kombe is coming at here Tanzania. Amalaga.
From Algeria.